Tarehe 5 wa mwezi wa 7 2025, jamani, Lulu White anasema yatima adeki hata siku moja. Nipo kazini japo nina matatizo yangu binafsi kwenye mwili, mwili unaniuma, mwili unaniwaka moto kovu kama mnaliona. Almanusra kutolewa jicho kwa kipofu jamani. Haya, mteja wangu amekuja ameniambia, Lulu White, nataka unikomeshie ex wangu. Ex wangu tajiri, ana mipango, ex wangu ana hela, lakini anapenda kufanya mapenzi na mimi kwa mazoea. Yaani ex mipango anayo, lakini anafanya mapenzi kwa mazoea. Sasa nataka unikomeshee jitu. Ukimwambia nitangulizie hela mbele, ananambia mimi muhuni, ananambia mimi malaya, ananambia mimi mshenzi. Sasa nataka unitengenezee ile hela, haitoe mwenyewe Dalulu, nitengeneze, nipike mimi na umpike na yeye. Pesa haitoe Lulu White. Sitaki kufanya mapenzi mimi kama gunia la mazoezi. Mtu akishajisikia hamu zake anakuja kwangu ananichakaza. Akitoka hapo ndugu yangu anaondoka shilingi 10 ya kuachia. Sana sana akikuachia shilingi 20,000, shilingi 15,000. Mimi inanisaidia nini na uzuri huu? Ukimwangalia huyo dada ana mshepu wa kwenda. Lakini ndugu yangu ndio huyo mwanaume ex ndugu yangu anachafua hali ya hewa. Yaani wameachana, lakini huyo ex huaga anakujaga kwake. Akijisikia hamu tu anakuja. Akishakuja hela ampi, ila anamfanya kama gunia la mazoezi, anampindua pindua kama chapati. Sijui unanielewa? Lakini hela anajifanyia toi, hela zake anaenda kuwapa wanawake zake, anauajua yeye. Sasa leo nina kazi na wewe. Umeachana na mtu na ukienda ukisema urudi kwake, ndugu yangu toa hela, usilete mambo ya mazoea. Watu wanataka kufanya mipango, kufanya mambo ya maana sasa hivi. Hakuna mtu anayependa kuchezewa mwili wake bila sababu za msingi. Mmezidi, mnakaa na hela mnapiga piga nazo picha tu, watoto wazuri hamwahudumii. Mimi sikuonei huruma, mimi leo nina wewe. Mambo ndo kama haya, kwa ushahidi nimemaliza.